Tabia ya kutopenda kuwa na ushindani uliopitiliza. Alright, let me say it. Tunafahamu ushindani ni mzuri kwenye engo kama biashara, labda unafanya biashara, kwa hiyo watu wengi wanaweza, yani kwamba ushindani ni muhimu kwa sababu lazima nione competitors, washindani wangu wanafanyaje na mimi nilete ushindani. Lakini katika kujenga mahusiano na watu, ushindani, yani mtu unakuwa too competitive. Kwa mfano, mtu anapojaribu kusema kitu fulani alafu bahati mbaya akakosea katika ile sentence. Sasa wewe unataka kumsahihisha, yani unamkosoa, yani unataka hata watu wote wajue pale kwamba jamaa hajui kuhusiana na point aliyosema. Ah, so hivyo bana, umesemaje? Umesema nini? Rudia. So hivyo, sio hivyo, sio competitive, ni competitiveness. Kwa hiyo tabia kama hiyo sasa inaendelea mara nyingi sana. By the way, niseme ukweli, hata mimi zamani nilikuwa na hii tabia, lakini baadaye nikaja kuiacha. Sio nzuri, yani nilikuwa napenda sana na mimi kukosoa watu. Yani ile mtu akisema tu mtu especially maneno ya Kiingereza hivi, mtu anaongea hivi anachapia hivi, usichapie mbele yangu nikakusikia enzi hizo. Wewe nini? Umesemaje hapo? Rudia. Alafu nataka urudie ili nisikie. Sasa mtu arudie tena vile vile. Ambia so usiwe this competitive. Hata hiyo pia kupenda kuonyesha ushindani mwingine, yani utakuwa unaonyesha kwamba wewe ni mtu ambaye unataka kushinda tu kila wakati na kuacha wenzio chini. Sio picha nzuri. Watu watakaye mprefer zaidi na kumpenda zaidi ni yule ambaye pia atakuwa anapenda kuwainua watu wengine. Badala ya kuwakosoa, tafuta namna nzuri ya kuwasahihisha kwa heshima, kwa discipline. Yani msahihishe mtu katika njia ambayo asijisikie kuwa offended, asijisikie kuwa umemfanya yeye aone kwamba da, jamaa amenionaje, da, kwa jamaa kwa kuwa yani labda yeye amesoma na Kiingereza chake ndo ananiona mimi hivi, au sio? Hiyo sio nzuri, kwa sababu huwezi jua nini mtu ataondoka nacho moyoni mwake, na inaweza ikawa mbaya zaidi katika siku za usoni. Kwa hiyo liangalie hilo. Hiyo ni sifa moja nyingine ambayo inaweza ikakuondolea marafiki au kukuondolea watu kukupenda. Kinyume chake, ukirekebisha hiyo, basi italeta watu wengi zaidi kwako wewe.